Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Pride ndani yake. So ni siku kubwa sio tu kwa Rayvanny lakini kwa familia nzima ya Wasafi. Na nafikiri nitazungumza maneno mengi pale ambayo mtayokuwepo mtapata faida ya content kidogo leo.
Watu wanawaza wanasema ili kuchukua muda gani kuamini kwamba Rayvanny ametosha na amekuwa kusema kwamba yes, unaweza kufanya hiki ukiwa ndani ya WCB Wasafi.
Wasanii wanapokuwepo kwa jua mtu, Rayvanny ni msanii mkubwa sana. Msanii mkubwa sana. Na unajua mimi sipendagi mtu wa kuongea ongea sana. Napendaga vitu vifanyike kwa vitendo. Lakini Rayvanny ni mtu ambaye hapendi kuonesha maisha yake. Hapendi kuonesha sana mambo yake. Wakati mwingine pako anamlazimisha. Kwa sababu kwa mfano kama hapa itakiwa afikiri hapa launch muda kidogo. So hivyo ndio maana hata huwezi kumuona anaposti sana kwake, nini maisha yake. Amenunua juzi Prado new model, nani mtu wa hivyo. Kwa hiyo sikuwa na mashaka na Ray kwenye kufanya hilo kwa sababu najua income yake, najua ukuaji wake, najua power yake. So ni kitu ambacho sikuwa na pressure.
Tulipiga story na moja kati ya WCB Die Hard fans na watu wa karibu wako, wakadai kwamba Diamond anasaidia watu wengi sana, lakini mwisho wa siku wanamuumiza, kitu ambacho hujawahi kuzungumza kiundani kabisa. Hii haikufanyi wewe kurudi nyuma sometimes kuogopa au ile passion unaipata wapi na kusema basi fresh, mimi nafanya itakavyokuwa na iwe?
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimange. Wewe play your part. Mungu amekupa nafasi, itumie kumwezesha mtu mwingine, lakini sio umwezeshe ili kesho awe anazunguka kukushukuru, kukuzungumzia. Hapana. Hasa ni yeye mwenyewe akiamua anakutukana kwa ulomfanyia, yeye akiamua anakushukuru, yeye wewe unatakiwa uweke maisha yako ya kesho ili ukifa Mwenyezi Mungu akiwa anakuuliza kama nilikupa nafasi ulitumia vipi, ndio yeye unatakiwa hifadhi hicho kitu. So eti mtu katake, kila binadamu ana namna yake. Na mimi nasaidia watu wengi sana, wengi sana. Na sitoacha kufanya, na kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea kikanifanya niache, labda ni kinyume na sheria. Lakini kama Muislamu, kama kijana ambaye nimetokea kuanzia chini, na kila yani mimi kwangu ni deni, nikimwona kijana mwenye uwezo akinifuata kiniambia swala, naona kabisa ina make sense. Yaani ni lazima nimwezeshe, kwa sababu nafsi yangu inanisuta, inaniambia wakati niko Tandale natafuta mtu anisaidie, inakuwaje eti leo mtu anakuja anataka nimsaidie na uwezo nao, sifanyi hivyo, na maana narombana, Mwenyezi Mungu atanihukumu vibaya, siwezi kukubali, sababu sikujua atakufa nani kesho. Yes.
Sasa kuna namna yote ambayo Next Level Music itaifaidisha WCB Wasafi kutokana na mapato ama vitu ambavyo vitaenda kuhappen huko ndani?
Siwezi kuelezea mambo ya ndani, mambo mengine ya ndani, lakini ni msifu, nimshukuru, nimpongeze sana Ray kwa sababu na awe mfano kwa watu wengine. Unajua wasanii wengi wao wanadhani akili zao ili uonekane mkubwa watukane au wadharau watu ambao pengine walikuwa wanafanya shughuli. Ukimtazama mimi utaweza kujifunza kitu. Mimi nimeanza nafanya kazi, kaanza kufanya kazi na Bostale, tukafika time tukasema tuongeze mtu mwingine, tukamwongeza Mkubwa Fella, tukasema tumuongeze Mendez. Kafika time nao wote walikuwa na record label zao. Kafika time nikawa na wazo wa lebo, nikamwambia management yangu nataka tufungue lebo. Ndio nikafungua Wasafi. Kwa hiyo unaona ukuaji wa Wasafi na mafanikio yake kwa sababu ina baraka ndani yake. Ndio kitu alichokifanya Ray. Hakutaka kutumia nafasi aliyokuwa nao, ukubwa wake, fedha alizokuwa nazo, sasa ajifanye kama awadharau watu. Alionyesha misingi sahihi na ameonyesha misingi sahihi ya kwamba vitu vinatakiwa viwe vipi. Na mimi namwamini na naamini kwa Mwenyezi Mungu atampa baraka kubwa sana. Unajua usipokuwa unapata baraka za watu ambao unafanya shughuli au ulikuwa unafanya shughuli, ni ngumu sana wakati mwingine pia kufanikiwa, kwa sababu ilivyo Mwenyezi Mungu ana vitu anaviangalia. Unajikuta unaweza kana hata ukaanzisha kitu kisikue, ukawa unaanzisha vitu kila siku vinakufa, unasema tena unaanzisha hichi vinakufa. Unachukua watoto wa watu mtaani maskini Mungu ambao wana talent, unashindwa kuwakuza kwa wakubwa. Sio kama watoto hawajui kuimba, wanajua kuimba, lakini pengine Mwenyezi Mungu tunaona kama wewe hujafanya kwa nia njema.
Unajikuta watoto wengine wanatoa, unaweza kutambulisha msanii na mtu mwingine anatambulisha msanii, ule mtu mwingine msanii wake anakuwa mkubwa kukushinda mpaka wewe mwenyewe utambulisha msanii. Kwa sababu vitu vya baraka vya Mwenyezi Mungu. Sio vitu vina baraka ndani yake, na sisi ni binadamu. Na sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atupa hizi nafasi ili tushikamane wenyewe kwa wenyewe. Sio wewe leo, nakupa mfano leo Rayvanny angeweza kusema riziki yake ifanyie mambo yake mengine. Ni kijana na mipango mingi na mambo mengi, lakini kasema hii next level anayoianzisha itawashika vijana wengi, kwa sababu yeye alikuwa anajua tangia mwanzo hasa alizozipitia. Hivi leo kweli akamshike mkono mtu, ukiniangalia mimi utembeaji wangu nikitembea, yani gari langu linavyokimbizwa na vijana ambao wanataka ni wasapoti. Sasa una imagine kijana kama yule ukamshike mkono, ukapoteze muda wako, ukahangaike, usile, usilale, ukatoa kidogo chako, afu kesho akaja akakutukana. Hebu imagine mtu, yani Mwenyezi Mungu sio mjinga. Kwa vitu kama hivyo mimi nampongeza sana Ray, na nimesema pale nitaongea vitu vingi, lakini vitu vingine kwa sababu mpo wote nitazungumza. Niwashukuru sana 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 Tip Top. Niwashukuru Tip Top kwa sababu Ray mimi nilimuomba Tip Top. Nilimuomba nikamwambia nipeni basi mimi nitakuanzisha lebo. Akasema yupo, mnajua mna mipango naye baadaye, lakini namuomba mimi nifanye shughuli nianze naye. Kwa maana Tip Top, kumbuka mimi nilikuwa sipo katika kampuni ya Tip Top, lakini bosi wangu tayari yupo, Madi yupo na watu wengine. Lakini wao kwa kuthamini na kwa tulivyoishi vizuri walikubali. Lakini kule kukubali kwao kule ndipo leo kumeza huku, ina maana wao wamesababisha vijana wengi wakasaidiwe. Kwa mimi nawashukuru sana na tazama leo tangia wale watu ukianza Tip Top, Madi, au ukiingia utakuta picha ya Madi, utakuta picha ya Chakali, utakuta picha ya DJ Feti. Ni watu ambao kwa namna moja nyingine hawa ni safari yake. Sasa mimi kwa kuwasihi vijana wenzangu, tukumbuke sana sehemu ambazo tumetoka, tukumbuke watu ambao kwa namna moja au nyingine wana mchango mkubwa. Sasa mimi leo hapa nijifanye kama Instagram yangu na followers nyingi sana, eti chombo cha habari nini? Siwezi kuwa hivyo, kwa sababu mimi nisingekuwa bila chombo cha habari. Na ndio maana nilipata nafasi nikasema bora nifungue chombo cha habari, tuwaajiri na tuwape nafasi wanahabari wengi zaidi ili wazidi kuwasupport na watu wengine zaidi. Naomba nisiwachoshe. Okay.
Okay, unawezaje Next Level pamoja na WCB mnafanyaje naye kazi? Kwa sababu Bongo kumekuwa na ile mtazamo kwamba huyu ilibidi atoke alafu ndo aanzishe record label yake, lakini yuko ndani ya WCB na ana Next Level. Mnafanyaje kazi?
Unajua industry ya Tanzania ina nafasi kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya sio wengi wana exposure. Nitakupa mfano. Unajua kuna Cash Money. Cash Money, Lil Wayne kwa Cash Money akafungua Young Money. Young Money wasanii wake wakina Nicki Minaj, wakina Drake. Drake ana OVO. Kama unajua OVO ile. Drake ya kwake. Lakini Drake bado anafanya kazi na Young Money unajua. Na bado pia yupo paka Cash Money. Sio na maana watu wana fikra potofu za kuamini kwamba ili wewe tu ukue mpaka umdharau umtukanishe mtu ambaye kwa namna nyingine na mchango kwako. Sasa huu unakuwa mfano bora. Na mimi imani yangu na Mwenyezi Mungu naamini, na sio tu mimi, hata watu wote ambao sio naamini mpaka mashabiki tunaamini kabisa hii lebo itafanikiwa sana. Itafanikiwa sana kwa sababu nia yake ni njema na yani mimi naamini itafanikiwa sana.
Haya, waandishi, swali moja la mwisho.
Okay, swala la mwisho la kumalizia. Movement za Rayvanny zimekuwa kimya sana lakini mwisho wa siku tumeona kitu kikubwa ambacho leo amekifanya. So far, kuna kitu kingine ambacho kinafanyika kwa msanii wa WCB ambacho ni kikubwa labda tukitarajie?
Vitu jamani viko vingi sana. Vitu viko vingi sana. Maana jana tulikuwa tunakaa sisi wenyewe kwa wenyewe sometime tunaoneshana vitu vyetu tunachanganyikiwa, tunashangaa hii ukafanya hichi.
Kweli.
Maana jana tulikuwa tunaonyesha kitu cha lava lava mimi na huyu. Maana tumestaajabu kwamba nikionyesha kitu kimoja cha lava lava utashangaa. Tubaki tunashangaa, hii kumbe iko cha lava lava kweli. Kuna vitu vingi na mimi vitu vyote mafanikio yote yanakuja kwa sababu sisi ya umoja wetu na ushikamano wetu. Au vibwana, tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kusaidia. Sisi lengo letu sio kutaka kujionyesha ni bora kuliko wengine. Lengo letu kama vijana tumepata nafasi, watoto wa kimaskini, tutengeneze umoja wa kuwashika maskini wenzetu tuzidi kufika kwa mbali zaidi. Kwa hiyo mimi naomba sana sana sana, lazima tuweke nguvu wote kwa pamoja, tusupport Next Level, vijana wenye talent tuje tu apply. Mtu kama anajua ana nafasi waje ku apply jua kabisa, kwa sababu tunataka wasanii wenye talent. Kama unajua nafasi yako, kama sio mkali tutakwambia naye sio mkali, labda tuchukue muda fulani. Lakini kama unajua kuna mwanao rafiki yako ana nafasi anajua kuimba, jamani aje Apate nafasi. Lakini pia tunahitaji bado ma videographers, tunahitaji na kuna nafasi za ma managers, kuna nafasi za ma editors, kuna nafasi za ma producers, yani fursa zinazidi kufunguka na sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na tuweze kusema eti sisi tunajikweza labda tuna eti mahodari. Hapana, ni baraka za Mwenyezi Mungu pamoja na support kutoka kwa vyombo vya habari na support pia kwa mashabiki.
Asante kwa time yako.
Haya, asanteni, asanteni, asanteni. Twende nei.
Mimi.
Tupite hapa njia.